Wakati sekta ya utalii katika ardhi ya Tanzania ikiendelea kushamiri, kiwanja cha ndege cha Arusha kimetajwa kuwa nyenzo na mhimili muhimu kuhakikisha wageni wote wanaofika katika ardhi ya Tanzania wanapata fursa za kufika maeneo ya vivutio ikiwemo hifadhi ya taifa Serengeti, hifadhi ya Ngorongoro kupitia kiwanja hiki. Maboresho makubwa ya miundombinu mbalimbali katika kiwanja hiki cha ndege cha Arusha yanamvuta hapa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa David Mwakiposa, ambaye anafika hapa, lakini lake likawa ni msisitizo tu kwamba maboresho katika kiwanja hiki ambacho kimetajwa kuwa muhimili muhimu katika sekta ya biashara ya utalii lazima yaendane na viwango, lakini yaende kwa wakati.
Mradi huu unapaswa kukamilika mara moja ili uende ukahudumie Watanzania. Hatuwezi kukubali kuendelea kusubiri masuala ya extension, extension, hapana. Mwambieni mkandarasi, msimamieni, hakikisheni anakamilika. Changamoto zote ambazo ni za kiwizara au za kiserikali tuleteeni wizarani, tutashughulikia. Waziri wetu Mheshimiwa Mbarawa ameshaelekeza zaidi ya mara tatu, hataki kuona hata mradi mmoja, na mimi naibu wake kazi yangu ni kusimamia na kufuatilia. Watalii wengi wanakuja hapa kwa ndege zao binafsi au ndege zingine za kawaida za abiria, wanakwenda kwenye vivutio vyetu vya utalii sehemu mbalimbali za nchi yetu na kaskazini ambako ndiko lango kuu la utalii. Wanapozungumza kiwanja hiki ndio koo.
Mambo yakawa mambo, swala la uwekwaji wa taa za kuongozea ndege nyakati za usiku katika kiwanja hiki cha ndege cha Arusha nalo likatolewa maelekezo.
Tayari mchakato wa kumpata mkandarasi au wa manunuzi kwa ajili ya kuanza kujenga kuweka taa za kuongozea ndege uwanja wa Arusha zimeshaanza. Lazima tuweke taa kwenye kiwanja hiki cha mkakati kinachohudumia watalii wengi zaidi 296,000. Na tulisema maelekezo haya yachukuliwe hapa, na tuliagiza pia upande wa Iringa kwa sababu nako ile ndo gateway la watalii wote wanaokwenda kwenye kanda ya kusini.
Jengo letu jipya la abiria linategemewa kukamilika mwezi wa 12 na limefikia asilimia 92 mpaka sasa. Na pia tulikuwa tuna mradi wa ujenzi wa barabara ya kuingia kiwanjani ambao umeshakamilika. Pia tulikuwa tuna ujenzi wa maegesho ya magari ambao umeshakamilika pia. Pia tulikuwa tuna ujenzi wa system kwa ajili ya car parking ambao mradi huo tayari umeshakamilika kwa asilimia 100.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.